Anapenda kutrendi. Kaona jambo litakuwa kubwa kwake kafuta. Ila tajiri, tajiri wangu ni kipipi. Tajiri kaona mbona hili jambo litanipalia, ikaamua afute kabisa Insta story. Hataki mambo mengi. Tajiri naye na natamba naye. Tajiri kaona mbona ni kama jambo linaweza kunipalia, watu wanaliongelea sana. Kaona we unachana Feisal nini ndio lake ule mchezo. Feisal lake mtaji. We tajiri kaona we nyie wajinga mnataka msala upamba ni komandi nimchukue. Tajiri kaona mtani kafuta pale pale.
E bwana, ndugu yangu what a player. Naona unawakilisha mashabiki wenzako wa Simba bwana. Najua jinsi gani mnavyomtamani sana huyo mchezaji. Yaani mnamsajili kila msimu. Alafu cha ajabu anachezea timu nyingine. Sasa nyinyi kwani hamjui kama tajiri yenu nyinyi mtu wa mitandao? Nyinyi hamjui kama tajiri wenu mtu wa mitandao? Yaani ana followers wengi kuliko hata wasanii. Yaani Chino ana mane na yeye, yeye ana followers wengi kuliko Chino. Ana followers wengi kuliko Dulla Makabila. Ana followers wengi yaani kuliko hata wakina nani hawa, wakina Bario. Sasa huyu bwana, huyu tajiri yenu huyo mieyusho sana. Sasa ndugu yangu, mmeona mnalalamika, lakini sasa GSM bwana, GSM sio mtu wa mitandao. GSM anafanya, anatenda. Hiyo ndio changamoto. Sawa, tajiri yenu huyo kabaki kimitandao. Na cha ajabu zaidi kashatoa hata Insta story, kaitoa. Sasa sijui unaongelea story ipi, kaitoa. Yaani kataka kutrend kwa muda pap, mumzungumzie, alafu katoa kaposti mambo yake ya happy birthday. Kamwishi mwanae yupo juu. Muangalie huyo hapo tajiri yako. Kashatoa Insta story kitambo. Yaani kabla wewe hujarekodi yeye mwenzako kashaitoa. Lengo lake limekamilika. Tajiri huyo, tajiri anapenda kwenda mjini. Tajiri pekee duniani anadili na mitandao. Kuna dadeki. GSM mwanaume. Ana hizo pigo, ana hizo mambo. Yeye anatufungua briefcase tu. Anaweka kibunda, anachukua mchezaji. Kuna dadeki. Ushaambiwa mtoto kakua. Diamond kaimba mtoto kakua, kakua mama, kakua wewe, kakua. Mwana kakua, kakua wewe, kakua wewe, kakua. Sasa mtoto kakua. Mtoto akikua lazima mtafute baba yake. Kamtafuta baba yake, kampata, karudi nyumbani kwao. Haki ya Mungu, nasema mnateseka sana. Hivi Yanga msimu huu mtaweza kucheza nayo kweli ndugu zangu? Hii Yanga msimu huu mtaweza kucheza nayo? Maana tuna vikosi kama 9 hivi. Yaani tuna vikosi vya mauaji, vya ukandamizaji, vya unyanyasaji, vya nongwa na kero. Alafu tuna kikosi kimoja hiko kinaitwa cha wanyaji. Iko cha tarehe 12, yaani wale wanahusika wote na kuja wale ndio wanapangiwa kikosi hiko. Kwa ndugu yangu what a player. Subiri ushuhudie what a kikosi from Young Africa. Ushuhudie what a katoto. Katoto kamekua, ukashuhudie. Hii ndio Young Africa, si tuongeongei tajiri. Si tunafanya. Yaani tajiri yetu hana muda wa kuongeongea, hana muda wa mitandao, hana muda wa Insta story, kwanza hata hajui. Hata Instagram hana. Yeye ana vibunda tu. Instagram hana, ana vibunda tu. Kuna dadeki. Da, sema nikwambie kitu, ukiwa Yanga bwana, unapata raha sana, raha sana. Yaani kuna vitu vingine hata hujavitegemea vinatokea tu wenyewe. Sisi tulikuwa tunajua tushamaliza. Kwa tushajua tushamaliza. Kumbe tajiri bado anaendelea na nongwa zake. Tajiri wakomeshe. Msipoangalia atanunua hadi logo hiyo kuna deki zetu.